Hawa watoto mnaowaona hao ni wajanja sana kwenye simu, wana Google vitu vya ajabu, wana Google vitu vya ajabu. Mimi ushahidi nao. Wewe unampa simu unasema mwanangu kwa kweli amekuwa, yaani ukimpa simu anaijua vizuri, anaijua tofauti na unavyojua wewe. Atakuonyesha vitu vingine ambavyo wewe hujawahi ku Google, yeye ana Google. Sasa tuwe makini kwenye malezi hasa ya mitandao. Sasa hivi wanaoongoza kwa kuangalia maigizo, mamichezo, masirizi, manini, wakina mama. Sisi wakina baba tunasema mke wangu nyumbani ametulia safi kabisa, hana shida, kumbe katoka kaenda Ulaya kupitia yale ma TV manini yale. Sasa na hao watoto wanajifunza humo humo. Jitahidini sana mahali ambapo wewe unaangalia, kama na yeye ataangalia, basi angalie maeneo ambayo yana maadili. Tofauti na hapo, sisi wenyewe itakuwa ndio sababu ya kuwaharibu hao watoto kimaadili. Lakini pia sasa hivi wanakwenda kusoma pre-form 1. Hakikisha anafika muda gani, anatoka muda gani, na muda gani atakuwa arudi nyumbani. Hawa watoto wenu ni watundu, ni watundu kabisa, wanaenda kuogelea mto Kidaru. Wengine wanadokozi wapo ambao washakuja kunililia hapa, kachukua hela za vikoba, kachukua hela za vikoba. Mwingine ana M-Pesa, ana Tigo Pesa, akirudi nyumbani anachukua anaondoka, anachukua anaondoka. Amekuja kugundua mtoto ameshachukua zaidi ya laki kadhaa, zimeenda zote. Anaulizwa anasema nimenunua redio, si nimenunua keki, si nimenunua vitu gani. Kwa hiyo malezi ni kitu cha msingi sana. Malezi yanaendana na taaluma. Mtoto wako akiwa na taaluma bora, malezi sifuri ni sifuri hiyo. La mwisho, masuala ya vyeti.
Niwaombe wazazi wangu wa hawa watoto wanaotoka kuhitimu sasa, Mwenge imewalea vizuri, imewalea kwa maadili mema, na mkitazama mwaka huu nyinyi wenyewe wazazi ni mashuhuda. Sidhani kuna siku tumewaita maofisini kwamba mwanao hana maadili. Kwa hiyo watoto wenu wamewekwa katika mazingira mazuri ya kimaadili. Niwaombe wazazi mpokee hayo mazingira walioyapata watoto kutoka kwa walimu wa shule ya msingi Mwenge. Nadhani walimu wa shule ya msingi Mwenge mpo? Hebu msimame tuwaone. Msimame kwa pamoja, wazazi wawaone. Mmeniangusha. Wengine wako wapi? Mmeniangusha.
Kazi maalum.
Wako kazi maalum.
Ndiyo mkuu.
Hawa ndio wametoa malezi kwa watoto wenu na leo ndio tunawaaga. Niwaombe wazazi msiende kuwatumikisha watoto majumbani. Hii leo kuna baadhi ya shule zinatoa mafunzo ya elimu za sekondari kwa ajili ya kujiandaa na elimu ya sekondari. Niwaombe mwapeleke ili wakajiandae na elimu ya sekondari kabla ya mwaka kesho kufika. Mgeni rasmi, karibu. Hii ndio Mwenge shule ya msingi, na niliyesimama hapa ni mwenyekiti wa mtaa huu. Huu mtaa unaitwa mtaa wa Miti Mirefu, uko kata ya Mjini, manispaa ya Shinyanga. Ila wapo wajumbe wa kamati ya shule, naomba tu wao wasimame wawapungie mkono wazazi na wanafunzi.
Baadaye ilitaifishwa na serikali mwaka 1975 na kupewa namba ya usajili shai 17/01/007 na sasa ni EM 5529, yani 5529. Ikama ya walimu na idadi ya wanafunzi. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa shule ina idadi ya walimu 19, wa kike 14 na wa kiume 5. Ina jumla ya wanafunzi 2114, kati yao Wa kike ni 1098 na wa kiume ni 1016. Majengo na samani. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali na msingi Mwenge ina vyumba vya madarasa 21, madawati 638, viti 24 na meza 13. Ufaulu wa mitihani ya kitaifa darasa la saba. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali na msingi Mwenge imekuwa ikifanya vizuri kwenye matokeo ya mitihani ya kitaifa kama takwimu zinavyoonekana katika jedwali hapa chini. Naomba nitoe kwa ufupi. Mwaka 2015 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 164 na ufaulu ulikuwa ni asilimia 97.6. Mwaka 2016 tulikuwa na wanafunzi 158, waliofaulu ni 154 na ufaulu ulikuwa ni asilimia 97.4. Mwaka 2017 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 182, walifaulu 175 na asilimia ya ufaulu ilikuwa ni 96.1. 2018 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 200, walifaulu wanafunzi 196 kwa asilimia 98.5. 2019 tulikuwa tuna wanafunzi 186, walifaulu 184, ufaulu ulikuwa na asilimia 98.92. Lakini mwaka 2020 tulikuwa na wanafunzi 196, 194 na walifaulu wote 194 na ufaulu ulikuwa ni asilimia 100. Mwaka 2021 tulikuwa na wanafunzi 176, walifaulu wote na ufaulu ulikuwa ni asilimia 100. Mwaka 2022 tulikuwa na wanafunzi 243 na walifaulu wanafunzi 239. Jumla ya ufaulu ulikuwa ni asilimia 98.5.35. Mwaka 2023 tulikuwa na wanafunzi 229, walifaulu 225 na asilimia ya ufaulu ilikuwa ni 98.25. Mafanikio. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali na msingi Mwenge tumefanikiwa kufikia ufaulu wa wanafunzi kwenye mitihani ya kitaifa kwa zaidi ya asilimia 96 kwa miaka 10 mfululizo. Utoaji wa chakula kwa wanafunzi tumefanikiwa kuwa na mahudhurio, tumefanikiwa utoaji wa chakula kwa wanafunzi, lakini pia tumefanikiwa kuwa na mahudhurio ya wanafunzi na walimu kwa zaidi ya asilimia 99. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, shule ya awali na msingi Mwenge inapitia changamoto mbalimbali zinazochagizwa na idadi ya wanafunzi ilionao ambao wanatoka takribani kata 11 kati ya kata 17 za halmashauri ya manispaa ya Shinyanga. Halmashauri ya manispaa ya Shinyanga ina jumla ya kata 17, lakini wanafunzi wanaosoma Mwenge wanatoka takribani kata 11 ambao wanasababisha ongezeko kubwa ya wanafunzi mpaka sasa kufikia wanafunzi 2114. Miongoni mwa changamoto hizo ni pamoja na uhaba wa matundu ya vyoo. Tuna uhaba wa matundu 70 ya vyoo vya wanafunzi kwa gharama ya kila tundu shilingi 2,300,000. Lakini pia tuna upungufu wa photocopy mashine IR 2530 ambayo ina thamani ya milioni 4. Uhaba wa madawati 50, kila dawati lina thamani ya shilingi 70,000. Lakini pia ukarabati wa ceiling board za vyumba 5 vya madarasa na kila chumba takribani shilingi 800,000. Ndugu mgeni rasmi, hizo ni baadhi ya changamoto. Lakini aidha, ofisi ya mwalimu mkuu imefanya jitihada za kutatua changamoto hizo kwa kuziwasilisha ofisi ya mkurugenzi wa manispaa na kwa wadau mbalimbali wa maendeleo, ikiwa ni pamoja na wanafunzi waliowahi kuhitimu hapa shuleni kipindi cha nyuma. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, ofisi ya mwalimu mkuu inawashukuru sana wadau mbalimbali wa maendeleo, benki ya NMB kwa kutoa madawati zaidi ya 150, ndugu Hilal Sudi Group Company kwa kufanya ukarabati wa vyumba viwili vya madarasa vilivyokuwa havitumiki.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Shinyanga kwa ushawishi mkubwa wa kutafuta wadau wa maendeleo katika shule yetu na kusimamia haki za watumishi kwa ukaribu na kutatua matatizo yao. Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mjini kwa kutoa mifuko ya saruji mifuko 10 kwa ajili ya ukarabati wa vyumba vya madarasa na ushauri wa mara kwa mara. Mtendaji wa kata ya Mjini, bila kumsahau mwenyekiti wa mtaa wa Miti Mirefu kwa kufanya kazi kwa ukaribu na shule. Kipekee sana kamati ya shule, walimu, wazazi wote kwa misaada mbalimbali ya hali na mali wanayoendelea kuitoa shuleni hapa. Hitimisho. Ndugu mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kukubali kujumuika na sisi katika mahafali haya ya mwaka 2024, na Mwenyezi Mungu abariki kazi za mikono yako.
Vipo vitu baadhi ambavyo sitafumbia macho kuvitaja ambavyo vimegusa moyo wangu. Wahitimu wanapendeza, wapendezi. Hilo likawa limenigusa, nikahitaji kumuona designer, basi sio nafasi yake. Jamani, wale watu wale mamisi, jamani, naomba muwaendeleze. Nikawaza kwamba hawa wakipata nafasi wakashindanishwa kitaifa, nadhani mmoja tutampata toka Mwenge. Na pamoja na maamuzi ya kundi kubwa la wataalamu pale, lakini niliona kama kulikuwa na mmoja mwenye kimo kidogo hivi alifanya vizuri pia. Na jambo lingine lililonigusa mpaka huku meza kuu wakanitia moyo kwamba nitulie, karibu niite fire kwa ajili ya kuzima moto, wakasema hamna, muache huyo huwa ungui. Hongereni sana kwa maandalizi ya namna hiyo. Lakini pia ngoma ya Wahindi. Mimi nasimama hapa kumwakilisha meneja wa Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoa wa Shinyanga, na yapo mengi ambayo nasimama hapa kuyasema, ambayo yote yanatokana na risala niliyosomewa hapa. Nami kwanza nipate kusema kumbe shule hii ni kongwe. Muipongeze shule hii, kumbe ni kongwe. Hivi mwaka 1938 shule ikawa imefunguliwa, sijui na jamaa anajiita nani, Swinatoni. Swinatoni ndo nikapata historia, kumbe yawezekana barabara inayotoka Karogo kuelekea Empire ndio maana inaitwa Swinatoni Street mwaka 1938. Lakini pia niwapongeze pia kwa kupokea wanafunzi wengi. Naambiwa idadi nilivyoipigia hesabu hapa ni kwamba tunapata wanafunzi 302 kila darasa. Ni wanafunzi wengi sana. Na nikaambiwa hapa mnapata wanafunzi toka kata 11. Ina maana watoto toka Kitangiri wako hapa, Ndala wako hapa, Masekelo wako hapa, Odishinyanga wako hapa, Mwamalili wako hapa, Ngokolo, Ndembezi, Ugweto, Ibadakuli, Kolandoto, Chamagua. Jamani walimu, niwapongeze kwa wananchi kuona umuhimu wa shule hii na kuleta watoto toka kata zote hizo. Na lakini bila kusahau na watoto wangu wako hapa, nawapongeza sana. Lakini nikasikia habari ya ufaulu, yaani miaka 10 yote ukipiga wastani unapata 96 ya ufaulu. Napenda pia niwapongeze kwa hilo, na ndio maana kumbe unaona wazazi wameamua kuwaletea watoto. Lakini pia hapo mbele tutaongea wazazi tuna letu la kufanya. Nikijielekeza katika changamoto zilizotajwa hapa kwamba tunao uhaba wa matundu 70 ya vyoo, tunahitaji kuwa na photocopy machine, uhaba wa madawati, ukarabati wa vyumba vya madarasa hasa single.
Nami nikaguswa kusema neno ambalo nitalisema baadaye, lakini bila kusahau nitoe shukrani nyingi na pongezi nyingi kwa wahitimu kwa kuweza kupambana na elimu ya saba ambayo naamini ndiyo miaka mingi katika elimu ya Tanzania. Baada ya hapa hamtaweza kukutana na elimu inayochukua miaka yote hiyo. Kwa hiyo niwapongeze, lakini mkaja na moto wenu unasema mwaka kesho nini? Wale washahiri wananiambia njoo njoo mwaka kesho, mimi naenda wapi? Sekondari. Hongereni sana na sekondari inawasubiri. Ndugu wazazi, wahitimu, meza kuu na wanafunzi kwa ujumla.
Yes bana, mambo vipi mwana Shinyanga? Kama kawaida leo bana tumekuletea kitu roho inapenda kwa wadada, lakini pia kaka zetu. Naamini kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo tunakuwa tunavipenda kupitia mavazi, lakini pia tunapenda sana kupendeza, si ndio bana? Sasa jambo ni moja tu, sisi tumesogea katika maeneo fulani hivi ya Ngokolo Mitumbani, katika duka moja hivi la urembo ambalo linafahamika kwa jina la Victoria's Beauty Gallery. Kama kawaida kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukavipata. Kuna boxer za wanaume, lakini pia kuna saa kali unavaa unapendeza kama kawaida, uwe kwenye harusi uwe wapi, unavaa unapendeza, alafu mwisho wa siku inakuwa poa sana. Pia bila kusahau kwa dada zetu, naamini kwamba tunapenda bwana kupendeza. So sasa bana, location ni moja tu. Fika bwana katika barabara ya Ngokolo Mitumbani karibu na open space hapa kuna uwanja mkubwa, lakini mkono wako wa kulia hapo unalipata duka safi kabisa la urembo ambalo ni Victoria's Beauty Gallery kama kawaida, si ndio bana? Unavaa unapendeza, unatupia, alafu mwisho wa siku bana tukutane bana huko mtaani. Naamini kwamba kila mmoja kama ni dada, kama ni kaka, utambua bana umependeza. Niite Captain Rebecca, msemaji wa jamii.
Malula TV, we believe in change.